Crazy Rocket now available on PMBet.
Yes, e bwana, hii ni PM Sport Update. Tunapewa nguvu kubwa pamoja na PM Bet kupitia promotion za Super Royal Sport, unajiwezesha zaidi kuweza kushinda kwa kuweza kubashiri zaidi. Baada ya wiki 5 inatoka gari aina ya Toyota IST. Niko hapa kuweza kukusogezea stori mbili tatu za sport ambazo zimejiri kuanzia jana pamoja na leo. Niko na Raymond Elias, upo na Juma Shaban, nyuma ya kamera upo na Alex Cyprian. Bwana, inakuwaje?
Alhamdulillah, inshallah.
Mishe vipi?
Kwema.
Kwema.
Hatuonani.
Mambo yanaenda ndugu yangu.
Mungu mwema. Lete vitu, lete vitu.
Jana balaa zito limeanza.
Of course, ni wakati wake, wakati ambao kila mtu anaamini timu yake imefanya vizuri katika usajili mpaka pale ambapo ligi itaanza ndio tutaanza kujua ukweli kwamba nani amefanya vizuri na nani amebangaza kwenye usajili. Kwa hiyo tusubiri na kuona nini kitatokea baada ya kila mtu kuanza kuonesha mbwembwe zake kwenye usajili.
Jana Young Africans tuliwaona wakitambulisha baadhi ya benchi lao la ufundi baada ya kuondoka waliokuwepo katika misimu miwili mpaka msimu mmoja ambao uliokuwa umepita. Tukianza na Mukaila ambaye ni kocha wa fitness ambaye jana wameweza kumtambulisha, lakini pia kuna Paul Matthew ambaye ni technical director pamoja na Rodrigo, yes, ambaye pia ni kocha msaidizi kwa upande wa msimu huu. Ukiangalia walioingia kwa msimu huu na waliotoka kwa msimu ambao uliopita, Young Africans baada ya kufanya mabadiliko msimu uliopita, baada ya kuleta benchi jipya la ufundi, kila mmoja alikuwa na doubt, lakini ni Yanga ambayo ilienda ikaenda kachukua ubingwa. Kwa msimu huu pia unaiona ni Yanga ambayo itakayojirudia kile walichokifanya msimu uliopita.
Well, tupo kwenye dunia ambayo walimu wanatamani kupewa kila nyenzo ili kuhakikisha anafanya vizuri katika timu mpya ambayo ameenda na Romain Folz alikuja na suggestions zake alivyokuwa approach na klabu ya Young Africans. Alikuja na majina ambayo yeye aliamini anaweza kumsaidia kufanya vizuri ndani ya klabu ya Young Africans, na kwenye hayo majina inasemekana ndo yapo majina ya kina Mokaila kama fitness coach ambaye profile yake ni kubwa, amepita Amazulu, amepita Al Ahli Tripoli akina Mabululu, ndo ilikuwa timu yake ya mwisho hivi juzi juzi, lakini pia akapita Gor Mahia. Lakini pia kwenye eneo la kocha msaidizi yupo Manuel Rodriguez, kocha ambaye juzi juzi tu kwenye refresh course tunaona alikuwa picha yupo na akina Arsene Wenger, yupo na watu ambao wanaojua mpira kweli kweli. Lakini pia kwenye maboresho pia hiyo ya technical bench, wameongeza technical director mchora ramani, mbeba maono ya klabu ya timu, yani yeye ndo anaandaa ile print ya timu inatakiwa kufanya nini kwa wakati gani. Paul Matthews ambaye alitoka SuperSport ambako alikuwa kama manager wa timu, na hiyo ndo sehemu ambayo mimi imenifurahisha zaidi kwa sababu timu inapokuwa na technical director ina maana wewe unamkabidhi jukumu la yeye kuweza kuandaa maono ya sasa, yajayo na ya baadaye kabisa kwa ajili ya timu. Kwa hiyo nafikiri ndio eneo ambalo liko very very crucial, na kama Young Africans watamwacha Paul Matthews afanye kazi yake kwa ubora mkubwa na akampa authority ya kufanya maamuzi kutokana na kile ambacho yeye anakiamini, na tukaishi kwenye modern football kama ambavyo wenzetu wanaishi, kwa sababu technical director ndo role muhimu zaidi kwenye timu. Yeye anahusika kwenye kuajiri kocha. Inawezekana sasa hivi amekuja yeye na Romain Folz, lakini yeye baadaye akasema huyu kutokana na style of play ya mimi ambayo nataka timu icheze astahili kuwepo ndani ya klabu ya Young Africans, lakini yeye pia anahusika kwenye recruitment ya wachezaji kwamba kutokana na style ya uchezaji ambao mimi nimeiandaa kwa ajili ya timu nataka wachezaji fulani na fulani na fulani. Na ndio maana hata ukienda Ulaya kuna baadhi ya wachezaji utaona wanahusanishwa na timu fulani peke yake na huwezi ukawakuta kwenye timu fulani, the likes of Kylian Mbappe huwezi ukamwona anahusishwa na kujiunga na Barcelona. Kwa nini? Kutokana na style of play ambayo Barcelona ameiandaa wenyewe ni possession based, lakini sasa hivi kidogo nachanganya changanya, lakini ukienda kwenye Madrid ni transition, na ndio maana unaweza kukuta wanaenda na wachezaji wa namna hiyo. Kwa Paul Matthews ndo ana jukumu kubwa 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 ndani ya klabu ya Young Africans kuhakikisha sasa either anaendelea kile ambacho alikianzisha Nasreddine Nabi kuwa possession based team, ama atairudisha Young Africans kuwa transition team kama ile ilivyokuwa zamani traditional. Tunaona akina Msuva, wakina Mrisho Alpha Ngasa. Yeye sasa ndo jukumu lake ni hivyo, na kama anaamini Folz, Mokaila pamoja na Rodriguez wanafaa, nafikiri itakuwa ni sehemu nzuri, lakini as sasa hivi ninavyojua kwamba kila alichokuwa nakihitaji Romain Folz amepewa.
Sasa ni yeye kuweza kutimiza yale ambayo anaamini yatawafurahisha wananchi na atasalia naye. Na ukiangalia hata kwenye profile ya hawa watu bado ni vijana. Na mpira wa sasa hivi vijana wengi wanasifika sana kwenye tactical, yani tactically uwezo wao wa kimbinu na kiufundi, lakini kwenye man management ndo kumekuwa kuna tatizo. Kwa hiyo nafikiri kama Romain Folz pamoja na technical bench yake atakuja na hivyo vitu vyote viwili, tactical awareness, lakini pia ubora kwenye uwezo wa kimbinu na kiufundi, lakini pia kwenye kumanage wachezaji. Kama atafanikiwa hivyo, maisha yake yatakuwa marefu ndani ya klabu ya Young Africans. Lakini kama atashindwa kimoja kati ya hivyo, kuna watu wanasema Krismasi ni mbali kuweza kuwa naye.
Sekunde 3, unaamini ligi yetu ni bora?
Naamini tuna bora. Ligi inaendelea kupambana kuwa bora.
Na bado samaki wakubwa wataendelea kuwala samaki wadogo?
Yeah, itaendelea kuwa hivyo na ndo nature.
Kwa sababu tetesi zilizopo ni kwamba Abdul Moalin, si ndio, anaenda kujiunga na kocha Sead Ramovic. Ramovic alipewa mkataba wa mwaka mmoja. Wameenda naye miezi miwili wakamuongezea tena mkataba mwingine, na sasa hivi anahusishwa tena kuwa na Abdul Moalin. Unaamini kwamba sisi inawezekana tukawa tunafanya kitu bora, lakini mataifa makubwa kimpira akawa anazidi zaidi kuweza kutubomoa?
Naamini kwenye football na nani anamwamini nani kwa wakati gani, na ndio maana utaona kuna trend ya baadhi ya walimu kuhama na watu. Tutaona yule Misdrop wa klabu ya alivyokuwa kocha wa Singida alivyokuwa na ama na Gadiel Michael kila alipokuwa anaenda. Jose Mourinho ashaikuama na wachezaji wengi wakina Nemanja Matic, lakini pia wapo alikuwa na ama na Rui Fala yule kocha wake msaidizi katika vilabu mbalimbali, kutokana na naamini kwamba anaweza akamfanyia kazi hivyo. Klopp pia alikuwa na ama na watu wake. Kwa hiyo nafikiri ni trend ya dunia kwamba kila mtu anatamani kufanya kazi na mtu ambaye anamwamini na anaamini ni rahisi kufanya naye kazi. Kwa hiyo pale ambapo yatatokea magepu ya mimi, mfano mimi leo nikapata platform nyingine, nikiambiwa nilete mtu wa kufanya naye kazi, obviously kwanza nitaanza na kwenye cycle yangu ambayo nishai kufanya nao kazi kuliko kuanza kwa watu wengine. Kwa hiyo nafikiri ni trend ya football na itaendelea kuwa hivyo. Bayern Munich anafanya hivyo, Manchester United leo let's say kwenye pale pale EPL wameenda kuchukua wachezaji wawili pale pale EPL, wamechukua Wolves, wamechukua na Brentford. Ina maana hawa wananyong'onyea, wamechukua top performer, lakini haitaki kuwa hivyo. Ina maana hawa ambao mmechukuliwa inabidi mje na mtu bora zaidi ili kuhakikisha mnasalia kwenye next season.
Taarifa ya asubuhi tumeona klabu ya Simba wameelekea nchini Misri kwa ajili ya kambi, ambapo pia hata msimu uliopita walienda kukita kambi kule kule kwa ajili ya masaa mawili yaliyopita kuhusiana na beki wao wakati Che Malone Fondoh, baada ya kuhudumu kwa misimu miwili wameenda kwenda kufanya biashara dhidi ya MC Alger. Na Che Malone Fondoh ametoa ujumbe akisema kwamba ataishi kwenye mioyo ya mashabiki wa Simba kwa sababu sehemu yote atakapoenda hatosita kuweza kuwazungumza vizuri Simba. Jana usiku tumeona pia Simba wameenda kutambulisha kitasa kingine. Rushine wamempa mkataba wa mwaka mmoja wenye kipengele pia cha kuongeza mkataba mwingine. Kuondoka kwa Che Malone Fondoh na huyu pia ambaye anayeingia, unaona kuna quality ambayo inayofanana na mtu ambaye ametoka kwenye upande wa kikosi cha Simba.
Well, the Wall of Jericho alikuja kama mabeki walioimbwa sana, mabeki wa kutumainia. Performance yake alivyokuwepo nchini kwao huko ilikuwa ni kubwa sana na mimi sitaki kuamini kwamba Che Malone Fondoh ghafla amegeuka kuwa beki mbaya. Nakumbuka msimu kabla huu ule uliopita tulikuwa tunamuimba kutokana na kile ambacho anakifanya, lakini moja kati ya kitu muhimu sana kwenye football ni ubongo wa mchezaji. Yaani ubongo wake upo wapi, unawaza nini na kwa wakati gani, ndio kitu ambacho kinaamua mara nyingi future ya mchezaji. Alipitiwa na wimbi la kufanya mistakes ambazo ziligharimu timu. Watu walihitaji afanye comeback na hakuweza kufanya comeback from there, akaondoka kwenda timu nyingine. Na ukitaka kuamini kwamba The Wall of Jericho sio mtu mbaya, amepata timu haraka sana, tofauti na wengine ambao wamepewa thank you, bado ana zurura zurura mjini, bado anaendelea kuhangaika, wanadodosa dodosa, lakini yeye amepata timu haraka sana. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni mchezaji mzuri, ila alipitiwa na upepo mbaya akashindwa kufanya comeback ya yeye kurejea kwenye ubora wake with time, na ndio maana Akaondoka na klabu ya Simba ikaona ni rahisi kufanya biashara. Lakini unakuja kumzungumzia Derrick Roshine, raia wa South Africa huyu ambaye amezaliwa Cape Town, South Africa, miaka 29, amecheza klabu ya Mamelodi, na ukija kwenye profile yake ni kubwa. Amefanya trial nchini Porto huyu, nchini Portugal kumradhi, amefanya trials nchini Portugal na amefanya trial ndani ya klabu ya Porto akiwa chumba kimoja na marehemu Diogo Jota, mshikaji wake mmoja wa karibu sana. Makuzi yake mengi amepitia nchini Portugal mpaka ilipofika miaka 17 18 ndo akaanza tena kurejea South Africa, ambapo alienda Helaine, and from there akaenda Maritzburg, Maritzburg akaenda Mamelodi, kacheza timu ya taifa 2021 mpaka inachukua COSAFA South Africa, yeye akiwa captain msaidizi. Profile yake inavutia, inaonyesha ni mchezaji ambaye ana kitu ndani yake, lakini kadri siku ambavyo zinaenda ndivyo ambavyo amekuwa akipunguziwa dakika katika klabu ambazo anazitumikia.
Kutokana na nini?
Mamelodi amepunguziwa dakika, quality ya wachezaji waliopo, lakini pia kuna minor injuries ambazo zinakuwa zinampatapata mara nyingi. Lakini pia klabu aliyoenda ambako alitolewa nafikiri kwa ni Israel kwa mkopo, amecheza mechi 4 peke yake. Injuries zinatajwa, lakini pia performance ya yeye kurejea katika performance ambayo alikuwa nayo kumekuwa na uhalakini. Sasa kitu ambacho kimemuondoa Che Malone Fondoh ndani ya klabu ya Simba, ndo klabu ya Simba wametumia imani hiyo hiyo kumsajili mchezaji mwingine ambao wao wanaamini inawezekana akafanya comeback. Kwa hiyo tusubiri na kuona ni Deriuk ambaye yule mwaka 2021, 22, 23 ama ni Deriuk huyu ambaye tumemwona msimu 2024, 25 katika vilabu ambavyo amevitumikia. Kama watampata yule 2021, 22, 23, alikuwa ni good player. Alikuwa anachangia, amecheza mechi zaidi ya 174, lakini sasa hivi kwenye msimu uliopita akacheza mechi 4 peke yake. Unaweza ukaona dakika amepunguziwa kwa kiasi gani. Kwa hiyo nafikiri kama atatana up yule ambaye alikuwa misimu mitatu nyuma, he is a good player. Lakini kama atatana up huyu ambaye trip shamba trip garage, wana Simba atakuwa ameingia mkenge tena. Lakini pia na ndio maana utaona klabu ya Simba amekuwa makini sana kwenye contract yake. Hebu ni kama wamemleta field kwamba hebu njoo field ya mwaka mmoja, ukituonesha unaweza sitakupa mkataba wa muda mrefu. Kwa hiyo ni 50-50 business na inawezekana ika pay off ama is pay off. Ndio maana halisi ya usajili.
Nakupa dakika moja tu izungumze jezi ya Simba ya jana. Kuna mabadiliko kati ya Vunja Bei, Sunderland pamoja na Uje Rute ambaye ameingia kwa sasa.
Mabadiliko makubwa sana. Jezi yao ni kufuru ya ubunifu. Yaani katika misimu mitatu, minne mpaka mitano, nafikiri hii ndio jezi bora bora ndani ya klabu ya Simba. Na nafikiri hata ukiangalia jana focus haikuwa ni mchezaji aliyetambulishwa. Watu wengi walikuwa na deal na kile ambacho kimetambulishwa, jezi. Jezi quality sana, na kwa kuna test kwamba inawezekana sijui Sheria Ngowi, sasa sijajua kama ni yani kama ni mdhamini wao mpya ama yuko nyuma ya mchoro, lakini one of the best jerseys ambazo nimeziona kwa klabu ya Simba misimu ya hivi karibuni, na hiyo ndo maana halisi ya ushindani, Juma. Yaani unatakiwa jezi yako ukisema 50,000 mtu asianze kusema kwa nini 50,000. Sasa hivi Simba ile jezi ambayo wameitoa akisema 50,000 watu wanatakiwa wakanunue, kwa sababu unaona ubunifu, details, jezi imekaa, yani kila kitu kimekaa pahala pake.
Bwana, kama ukiwa ni sehemu ya kumshauri Feisal Salum. Jana tumeona Ahmed Ally alisema kwamba kama wanadamu wanakuwa na tamaa ya kuwa na mchezaji kama Feisal Salum. Kinachosemekana mkataba wa milioni 800, mshahara wa milioni 50 Azam wameweka mezani, lakini pia na kumpa ubalozi wa activities ambazo zipo pale Azam. Ina maana kwa kila mwaka atakuwa anachukua shilingi milioni 200. Kama sehemu ya ushauri, unamshauri kipi Feisal? Pesa ama makombe?
At the end of the day, Juma, tupo duniani kwa ajili ya kutafuta pesa. Yaani wanaume wana jukumu kubwa sana kuhakikisha wanakuwa na pesa, na nafikiri na wewe unafahamu, lakini pia kuna muda pesa sio kila kitu. Kuna muda heshima ni kila kitu. Yaani sasa inatakiwa wewe utafute balance ya kile ambacho unakitafuta. Makombe labda Fei anaweza kusema okay, makombe mimi nishai kuchukua na klabu ya Young Africans misimu miwili iliyopita, wakati yeye yupo Yanga alichukua makombe, lakini anaweza akasema okay, kwa vile nilichukua Yanga nataka nikachukue pia na Simba. Lakini anaweza akasema naweza nikasalia hapa Azam, tuna big chance pia Chukua makombe, kwa sababu ukiangalia kumleta Florent Ibenge sio kitu kidogo. More than 100 million T shillings anachukua kwa mwezi, zaidi ya milioni 100 anachukua kwa mwezi. Na maana wako serious na project hii, na Ibenge alisema mimi kati ya key figures ndani ya klabu ya Azam ni Feisal Salum Abdallah. Kwa hiyo sasa ni hapo kupima uwiano wake. Azam anaweza akasalia Azam akaweka gambo kwamba nikachukua na makombe lakini pia nikiwa napiga pesa, ama anaweza akasema nikachukua pesa ambayo inakaribiana na Azam lakini nikapiganie namba ndani ya klabu ya Simba. The option yeye ndo anatakiwa kuchagua nini, lakini kwangu naamini one of the best midfielders ambao tumekuwa nao kwa hivi misimu hivi karibuni, na performance yake inajieleza, na ndio maana unaona Ahmed anasema ni ndoto yao kuwa naye kwa sababu ya kile ambacho anakitoa, sio kwa sababu ya uzuri wa sura, ni kwa sababu ya kile ambacho anakitoa. Popote ambapo Feisal ataenda kucheza, yanatakiwa kuwa maamuzi yake kwa future yake yeye, na nafikiri katika timu zote anaweza akaenda na akaperform vizuri.
Tumalizie la mwisho. Jana tumeona mchezaji kama Israel Patrick Mwenda ameenda kuongeza mkataba wa miaka 3 tena baada ya Yanga kumchukua kwa mkopo wa muda mfupi. Unahisi ni kamari nzuri kwa upande wa Young Africans ambao wameweza kuifanya, lakini ukiangalia pia Jumatatu alienda kumwongezea pia mkataba Maxi Mpia Nzengeli. Tunaona viungo ambao wanaingia ndani ya dirisha hili la usajili ndani ya kikosi cha Young Africans. Uhitaji wa wachezaji, nafasi zao bado unaziona kwenye upande wa kikosi cha Yanga?
Nafikiri Israel issue yake ni kama alienda field afu akaajiliwa moja kwa moja. Alianza kama anafanya trial, watu wakasema okay, tumeamini kile ambacho nakionyesha, tunakuhitaji kwa misimu mitatu.
Kama alivyoanza Meki Mchane.
Ya, yani unaenda kwanza, hebu ngoja tukujaribu, afu baadaye unapewa mkataba. Ndio kitu ambacho kimefanya Israel Patrick Mwenda, na ndio maana unaona contract yake ni miaka 3, sio miaka 2 kama kina Maxi Mpia Nzengeli, sio kama watu wengine, miaka 3. Ina maana Young Africans wanaamini kwenye kile ambacho amekitoa, lakini ni upande ambao ulikuwa kuna uwalakini baada ya Attohoula Yao Kouassi kupata majeraha msimu uliopita, lakini mtu ambaye alipewa nafasi Israel Patrick Mwenda ameenda kuonesha ubora mkubwa, na nafikiri ana deserve kupewa contract. Lakini ukija wakina Maxi Mpia Nzengeli, Duke Abuya, wachezaji ambao walifanya poa sana msimu uliopita, lakini pia kwa Max hata msimu wa nyuma yake ni mtu ambaye amekuwa sio mtu popular sana kwenye mitandao, lakini popularity yake ni pale ambapo anakuwa amevaa jezi ya Young Africans, pale ambapo anakuwa anafanya kazi, anaacha miguu yake iongee. Na ingekuwa kitu cha ajabu sana kuona unamwacha Maxi Mpia Nzengeli anaondoka, na ndio maana kuna vilabu vishaanza kupitisha barua chini chini kwamba oya, vipi huko tunaweza tukakupata, na hii ni kutokana na kile ambacho anakitoa. Kwa hiyo nafikiri ni ule mwendelezo tu wa kuhakikisha unabakisha wachezaji wako bora, ile cream bora, alafu unaongeza bora zaidi ili waweze kugombania nafasi. Kwa hiyo nafikiri kwa chochote ambacho kitatokea ni maamuzi sahihi ambao wamefanya Young Africans, lakini kama kawaida ni kamari, ni kamari, lakini kamari ambao unadili kwa probability. Probability ya kufanikiwa kwa ni kubwa, lakini ya kufeli ni ndogo zaidi. Kwa hiyo nafikiri it's a good deal kwa klabu ya Young Africans, kwa wachezaji wote ambao wamerenew contract zao.
Bwana, shukran sana kwa wakati mwingine tena. Poa poa.